Basi.
Sikia, hivi nimechoka, nitaenda tu kwetu, sawa?
Basi nyamaza.
Hivi nitaenda kwetu, nimechoka, hamna nini hivi, nimemchoka mwanaume, nimemchoka, mimi nimemchoka.
Hamna, yameisha. Basi. Basi.
Maana kapata hasira. Basi basi basi.
Basi.
Wewe mbembeleze mkeo basi.
Basi mke wangu, basi basi.
Basi. Basi basi basi.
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 Mjamzito unajua. Mbembeleze mkeo.
Basi.
Mbembeleze mkeo. Bwana, ni tukio la ghafla na tukio la kushtukiza na tupo maeneo ya karibu na tukaona lazima tufanye kitu kama hiki, tuonyeshe ni matukio ambayo yanaendelea mtaani, na hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia kwenye movement ngumu sana za kimaisha, lakini katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea na yanatokea. Na leo ni kitu cha kitofauti ambacho tumeshangaa kidogo, tukasema lazima tukifanye, tuonyeshe kwamba mambo yanatokea. Tukapigiwa simu ghafla tu na tukakimbia haraka sana hapa Vingunguti, si ndio hivyo? Ehe, sasa kuna jamaa hapa na familia mzima na dada yake, familia hapa walisema kabisa wamechoka na maisha ambayo mdogo wao anaishi hapa nyumbani, analeta wanawake tofauti tofauti kutokana na mke wake mjamzito akawa amesafiri. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo yametokea yanaendelea, watatuambia ilikuwaje. Dada mtu hapa tuanze naye kwa sababu ndo swala zima yeye ndo limemgusa kwa kiasi kikubwa, ndo ambaye ametoa hizi taarifa tangia usiku kwamba bwana huyu mtu yupo nyumbani ameleta mwanamke usiku saa 7. Sasa hatatuambia ilikuwaje na kwa nini amesikia ameamua kumuumbua mdogo wake hivi. Dada, habari?
Salama.
Pole.
Asante.
Tungependa kufahamu ilikuwaje mdogo wako mpaka amekuwa hivi na umeamua kufanya hiki kwa mdogo wako?
Kazidi. Wifi yangu mjamzito kaenda kujiangazia kwao, anaingiza wanawake tu. Huu mwingine kesho mwingine. Kwao tumemchoka, akapanga huko. Hii nyumba ni ya familia. Aondoke. Na imenuma sana. Kesho huyu, kesho kutwa huyu, aondoke humu ndani.
Nyumba ni ya familia, kumbe hajapanga.
Hajapanga. Akapange huko, apeke mara yake huko.
Na huyu wifi yako sasa utamwacha pale?
Na nifi yangu.
Kwa sababu ni mjamzito. Ataenda naye mume wake kama hivyo unamwambia atoke.
Wataondoka wote.
Ina maana wewe nyumbani hapo mnachochukizwa ni kwamba yeye kuleta tu wanawake wengine.
Kazidi. Kesho huyu, kesho kutwa huyu, akapange huko akitegemee mwenyewe. Hii nyumba
Huyu ni mwanamke wangapi? Tokea mwanamke wake ametoka labda kwenda.
wa saba sijui wa nane huyu.
Kwa hiyo ukawa mnamvumilia au ulikuwa unamuonya kama mdogo wako?
Namuonya asikii, ni kusema.
Kwa hiyo umeamua kumfanyia hili jambo.
Nimemzalilisha au ataacha. Ila hapa aondoke. Akapange huko.
Anafanya kazi gani?
Boda boda.
Kwa hiyo ana maana kipato kizuri tu cha kujitegemea mwenyewe na sio kukaa nyumbani.
Akapange kipato kizuri anapata, kwa nini asipate? Angekuwa apate, angekuwa analeta malaya zake humu ndani. Akapange.
Ilikuwa ni saa ngapi huyo mwanamke amekuja? Na huwa anaingizaga wanawake saa ngapi?
Saa 4 usiku au saa 3 anaingiza humu ndani.
Kwa hiyo mwanamke kalala naye.
Nimemwaja na usiku dia kumekucha. Nenda kugonga mlango nakuta bibie kalala.
Ina maana huwa wanawake huwa wanatoka saa ngapi? Au akiwaingiza hiyo mida ya saa 3. Ina maana nyinyi mmemfungia mpaka mmemkuta hapa asubuhi saa 1 hii saa 12 mpo hapo.
Sengine wanatoka saa 12 asubuhi siwaoni. Walio nimempata. Wakiingia sengine naonaga na nyamaza, ni mdogo wangu huyu. Naomba kumwambia ukweli. Umalaya aache nyumba ya familia. Majirani tuonaje hivi? Si aibu hii? Akapanga itegemee.
Haya bwana. Mnaishi nyumba ya familia ya kwamba mama na baba wapo au tayari walisha hatupo nao tena? Basi.
Hawapo tena.
Ina maana wewe ndo dada ya familia.
Mimi ndo dada yao hapa.
Au umeamua sasa kumfukuza kwa nguvu, humpendi?
Nampenda mdogo wangu kwa sababu ya vitendo vyake, nimevichoka humu ndani. Majirani kila siku anatuangalia tu majirani, majirani. Nimemchoka, akapange huko, ajitegemee.
Kaka.
Naam.
Pole.
Asante.
Na umemchoka?
Nimemchoka, nitaenda kwetu, nimemchoka. Kila ukicha mimi napigiwa simu, anaingiza wanawake, mimi napotezea, najua majirani wanafanya wanafikia.
Kwa ili wafanye watembee naye, mimi navumilia.
Kwa sababu hapo ni nyumbani na dada ya mtu yupo.
Navumilia, na mheshimu nani wifi yangu. Huyu mwanaume huyu, yani sijui nahisi anipendi, kanibandika mimba hiyo basi sidhani.
Una muda gani mpaka umetoka hapa nyumbani?
Nivyoenda wapi kujitazamia mimba yangu? Na hata mwezi mmoja pia sijamaliza. Ndio nikatoka hapa nikaenda wapi? Nyumbani. Huyu ndo kaniambia enda nyumbani Chamanzi.
Nyumbani ni wapi?
Nikatoka hapa nikaenda Chamanzi, nilipofika kule huyu bwana akaniambieje? Nini nikamwambia mume wangu anataka kurudi mimba bado nini changa hajakomaa vizuri. Ananiambiaje kaa tu huko huko. Naambia ifi yangu si yupo pata niangalia. Sema wewe kaa tu kwa mama, mama na wifi tofauti ni vitu viwili nini tofauti. Kaambia sawa nakusikiza sababu mume wangu nakusikiliza. Akasema sawa. Mwisho wa siku naja napigiwa na wifi yangu simu, halo nini mume wako kaingiza nani? Kaingiza demu huku. Ikaniuma sana usiku mzima sijalala.
Anakupigia simu nani?
Wifi yangu ndo alinitaarifu. Nikasema sijui nitoke na usiku, sema na hii mimba sije nikapata ajali yakawa mengine. Nikatoka saa 11 na saa 12 hapa, mwanaume mwenyewe ndio huyo yuko ndani na mwanamke wamelala. Wifi yangu ananiambia yuko ndani. Ndio tukaanza kuingia ndani, majirani wote wakaja. Tunamtoa nje, tukamtoa nje. Akawa hataki, mwanamke kakimbia, sijui hata ameendelea ameenda wapi. Sijamwangalia hata vizuri usoni. Sababu kwa nimepaniki, nimepagea hata sielewi. Sijui kakimbilia wapi mwanamke mwenyewe.
Haya. Bwana kaka, hizi tuhuma vipi? Ni kweli kila siku unakuwa umebadilisha wanawake na umefanya kumtoa mke wako ili ufanye mambo mengine, ni mjamzito?
Ni bahati mbaya. Ni bahati mbaya.
Mbaya.
Ndio.
Au hivi ni swali la kidogo la kizushi samani, nataka tufahamu. Ina maana kliniki huwa mnashauriwa mwanamke wako akiwa kwenye ujauzito hakunyime tendo la ndoa au akupe tendo la ndoa.
Wanashauriwa kunipa tendo.
Sasa kwa nini labda umeamua kumtoa yeye ili wewe uendelee na mambo mengine? Hilo ndio swala la kujiuliza. Na tena nyumbani, bora hata ungekuwa unafanyia huko.
Ni bahati mbaya tu. Bahati mbaya.
Unampenda mkeo?
Nampenda sana. Nampenda sana.
Kwa hili inakuwaje sasa? Na dada yako hapa anakuambia kabisa utoke nyumbani uende huko ukajitafutie maisha mwenyewe, ukapange sehemu nyingine. Kwa sababu unamwaibisha hapa na unaibisha familia.
Naomba tu dadangu anipe muda, nitaichukua, nitamchukua mimi, nitatoka mimi na mke wangu, tutaenda kupanga. Na kupitia hili nitakuwa nimejifunza, nitabaki na mke wangu.
Mke wako na mjamzito.
Ndio. Nampenda sana.
Kwa nini sasa umefanya hivyo?
Ni shetani tu, bahati mbaya amenipitia. Shetani tu amenipitia.
Shetani. Mbona kila kitu jamaa mnamsingizia shetani?
Bahati mbaya.
Yule mwanamke vipi unamfahamu? Na anafahamu kabisa kwamba wewe ni ulikuwa una mke?
Hapana. Afahamu.
Hafahamu. Ulikuwa na wanawake wangapi nje?
Tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Unajiamini?
Bahati mbaya.
Haya, lakini dada alikuwa anakuonya kila siku kwa sababu unamleta nyumbani. Kwa nini ulikuwa unaamua kuleta nyumbani? Hata pesa ukisema labda uende kujificha huko, usimuonyeshe mabaya dada yako hapa nyumbani, majirani pia, hata mke wako kumheshimu kwa sababu kitanda unalala na mke wako.
Ndio vile tu imetokea bahati mbaya, kila kitu kina
Bahati mbaya kila siku unakuja kwenye chumba hichi hichi.
hapana.
Kwenye kitanda cha mke wako. Tuongee kaka, usione aibu. Hapo ndo wanakusikiliza, huenda kwa kusamehe. Funguka, huenda hapo akakusamehe dada, akakusamehe mke wako, maisha yakaendelea.
Nilikuwa nafanya hivyo kutokana na mke wangu yuko mbali.
Wakati ulimtoa mwenyewe.
Nilimtoa kwa ajili aende kujiangalizia nyumbani.
Kwa ulishikwa.
Ndio bahati mbaya. Ndio ikawa inatokea hivyo.
Lakini sio mbali Chamanzi na hapa wapi hapa? Vingunguti ni kama magari mangapi? Matatu mawili?
Moja.
Mawili?
Moja.
Magari ya Mbagala hapa na
Moja.
magari moja.
Ndio.
Sio mbali, ni kitendo cha kumwambia labda umemisi na kuja mara moja.
Tamaa tu. Tamaa tu.
Hapo unaonekana mpole sana kaka. Mbona mdogo wako mpole sana?
Hana upole wowote. Mimi simtaki aondoke ndani. Ana upole gani? Angekuwa mpole angekuwa hata wanawake zake humu ndani. Simtaki mimi aondoke.
Jiheshimu pia. Mimi naomba jiheshimu.
Hana adabu huyu. Aondoke tu, mimi simtaki.
Aheshimu kwao, aheshimu kwao, aheshimu mkewe, aheshimu dadake. Ingelikuwa na mheshimu kwake nini dada yake ingekuwa tu wanawake. Mbele yangu mimi. Mimi chumba ambacho nalala naye mimi na yeye anaingiza wanawake kweli? Sio kweli.
Hapo unaonekana unampenda sana mmeo.
Nampenda sana, anachotaka amtimizia kila kitu amtimizia mwanaume, lakini haridhiki. Hana shukrani mwanaume.
Ushai kuhisi wakati upo naye labda ushai kuhisi dalili za kukuchepuka?
Sijawahi kuhisi, sijawahi kusikia wala sijui, sijawahi kumuona. Yeye yuko busy na kazi zake, sijajua kwa kutembea. Lakini kila akija yuko busy na kazi zake, kutoka kazini nyumbani tuje tupiga story, twalala basi, tunakula basi. Sijawahi kusikia anaongea na mwanamke, anachati na mwanamke, sijawahi kusikia. Yaani sijawahi kuona yeye.
Haya jamani, kama unavyoona majirani pia hapa wanashuhudia vitu vyote, mwendelezo unavyoendelea, kwa sababu na wenyewe ndo mashuhuda mojawapo wa hili tukio. Ehe. Kaka bwana, mke wa mtu anasema sumu, na wewe ni mume wa mtu.
Ndio.
Yule mwanamke unamfahamu vizuri?
Namfahamu. Namfahamu.
Ulikuwa naye kwa muda gani?
Hatuna muda mrefu hivyo. Hatuna muda mrefu hivyo.
Muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Haya. Ah, swala zito hili. Dada mtu. Poleni.
Asante.
Unamwambia nini sasa mdogo wangu? Hauombi hata msamaha lakini.
Naomba radhi anisamehe familia, mke wangu, kwa sababu pale pia ni mjamzito. Nategemea kuitwa baba. Kwa kupitia hili nimejifunza.
Ana miezi mingapi sasa?
Mimba ina miezi 6. Ndio. Nimejifunza. Najiandaa nitatoka na mke wangu.
Umejifunza wakati ni tabia yako. Ndio tabia yako kuingiza wanawake, asema ndio umejifunza. Utaacha nini? Utaacha kuingiza wanawake ndani? Kuanzia leo utaacha.
Ndio.
Nikikusikia tena umeingiza mwanamke, nichukue jukumu gani? Mimi na wewe basi. Mimba atalea mwanaume mwingine, hata kwetu nitaenda kuishi nitalelewa mimba hii, nitazaa mtoto atakuwa. Si kana kwamba nikikaa na wewe ndo nakula au ndo mimba itakuwa, nitalea hata nikikaa kwetu nitalea mtoto. Ndo atazaliwa na atakuwa.
Samehe. Samehe mke wangu. Tena nisamehe.
Haya, nimemsamehe. Usirudie tena.
Wifi, mimi nakushauri akirudia hapa nyumbani mfukuze, yani mchana kuepa mfukuze, hutojua ataenda wapi. Vyombo mtolee nje. Atajua ataenda kupanga wapi, vitalala nje atajua mwenyewe. Sio kila siku anafunzwa yeye, kila siku anafunzwa yeye. Ufunzwe kama ngapi? Kila siku dada anakuambia. Kumbe ulikuwa unaingiza muda tu kitambo tu, mimi sijui. Dada anakufichia siri. Mwisho wa siku yeye alizi kukaa na dukuduku moyoni, inabidi alitoe. Kwa hiyo ndo nishakwambia. Ukirudia mimi na wewe basi. Sawa?
Ina maana umemsamehe.
Nimeshamsamehe ndio, kwa sababu nampenda na nampenda na nitaendelea kumpenda kwa sababu na mimi na mimba yake. Nampenda sana mume wangu, nampenda, lakini mume wangu hapendeki. Kumbe ni mimi kila siku anafanya mabaya mbele ya dada yake kweli. Sawa, nimeshamsamehe mume wangu.
Haya bwana, unaona mke wako anakupenda lakini wewe unafanya vitendo ambavyo ni vya tofauti na umemwaibisha kweli, na hapa mtaani utakaa kweli, utaendelea kukaa nyumbani?
Tutahama baada ya muda, tutaenda kutengeneza maisha mengine sehemu nyingine.
Kwa nini unataka kwa sababu ya dada au kwa sababu ya hii aibu?
Hii aibu. Ndio.
Kila ukipita kila utakapopita majirani wakuangalia wewe. Yule juzi kafumaniwa yule, juzi kafumaniwa yule. Hata aibu huoni mume wangu. Boda boda nzoko pia watajua kumbe umefumaniwa wewe maraya. Boda boda tunajua wenyewe maraya, lakini hunioneshiagi mbele yangu. Nashangaa mimi leo nasikia umefumaniwa kweli. Na majirani wanatembea na dada ambaye hajulikani anatokea wapi. Umemtolea wapi yule mwanamke?
Barabarani tu kwa mke wangu.
Barabarani ndio umemtolea, si ndio? Yaani umemuokota wale dada wanaojiuza. Kimwona dada paja liko wazi, watamani wanaume mna tamaa, mpunguze tamaa boda boda.
Mume wangu, mimi nikupendeje mume wangu wewe? Kama mimi kuchepuka singekuwa nachepuka, wewe unaondoka asubuhi hadi usiku. Singekuwa nachepuka enda kudanga huko narudi usiku. Mbona siendi kudanga na heshimu ndoa yangu?
Na miaka kwanza?
Ndio.
Hiyo miaka 5 ya ndoa au ya uchumba pamoja na ndoa?
Miaka 5 ya ndoa.
Ndoa. Lakini unamchepuka mara nyingi.
Bahati mbaya tu.
Hii mara ngapi? Dada anasema mara nyingi unaingiza kama mara 7 hivi.
Mara nyingi. Nyingi.
Sikusikii unasema?
Mara nyingi.
Jamani, haya makubwa mazito, na hatujawahi kukutana na tukio kama hivi. Hii ndo mara ya kwanza tunakutana na tukio la design hii. Bwana, sijui tunasemaje hapa. Dada mtu ameomba msamaha, utamwacha nyumbani au ndo kama hivyo mwenyewe anasema anajisikia vibaya atahama? Mpe
Aondoke, mimi simtaki tu ndani. Akapange huko.
Mimi nataka aondoke humu ndani. Sitaki akikaa hapa kwa dada ataendelea kufanya umalaya, atamwaibisha wifi yangu.
Aondoke, mimi simtaki ndani kwa, aondoke.
Wifi yangu atakuwa anasema, anafichia mdogo wake siri, anafichia mdogo wake siri.
Aondoke akapange.
Siri gani? Anasema dada anafunguka, lakini huyu mwanaume ndo malaya, anachepuka kila siku. Mwanaume
Aliposema wifi aondoke tu, wakakae huko akapange. Maisha yataendelea. Watakuja kuniona hapa, watanikuta, watanisalimia, wataenda kwa maisha yao.
chumba kinapangishwa.
Nitapangisha.
Bora uingize hela
Bwana ningize hela. Kuliko mpuuzi huyu.
kuliko pole kaka.
ana upole gani huyu?
Ana upole gani?
Ana upole gani? Ana upole gani? Ana upole gani? Ana upole gani? Ana upole gani huyu?
Hana upole.
Hebu hivi niachie, nimechoka, nimechoka hivi yangu, nimechoka, nimechoka.
Basi, basi nyamaza, basi mwache, msamee basi. Msamee.
Unajua mke wako mjamzito na unakuwa na pressure.
Kweli.
Msamee basi.
Ni kweli.
Msamee. Basi.
Ulipanga hivi mambo yatokee, umpe pressure mwanamke nani mjamzito? Kwa nini usingetumia njia zingine dada?
Nimetumia, nimechoka. Asikii. Ndio nikamwambia wifi, njoo jione mwenyewe. Mume wako nimkanya hasikii. Nimfenyeje sasa? Si aliziki yeye?
Hebu hivi niache mimi, sikia hivi nimechoka, nitaenda tu kwetu sawa?
Basi. Basi nyamaza.
Hivi nitaenda kwetu, nimechoka, hamna nini hivi, nimemchoka mwanaume, nimemchoka, mimi nimemchoka.
Hamna, yameisha. Basi. Basi.
Jamani akapata hasira. Basi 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 basi.
Basi.
Oi, mbembeleze mkeo basi.
Basi mke wangu, basi basi.
Basi. Basi, basi, basi.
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 Mjamzito unajua. Mbembeleze mkeo.
Basi.
Mbembeleze mkeo.
Basi nyamaza mke wangu, nisamehe. Nisamehe.
He. Ha jamani. Tuongea vitu vingine. Tuongea vitu vingine na tutamhoji huyu dada ambaye naye amefumaniwa.